Hii ni Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Karibu tuzungumze yale ambayo yametoka kujiri katika michezo. Mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na wachambuzi Winston Josia, vile vile naye Charles Mpunga hapa. Tunaenda kutazama yale yaliyojiri katika viwanja vya michezo. Kubwa ambalo tunalitazama muda huu ni mechi kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Pamba Jiji ambayo imetoka kumalizika hivi punde, na Dar es Salaam Young African ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Wachambuzi, habari zenu?
Salama.
Kwema. Kwema, mko vizuri?
Nzuri sana.
Dar es Salaam Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3 pale CCM Kirumba Mwanza, na Mudathir Yahya simu imeweza kuita mara mbili, lakini Maxi Mpia Nzengeli anapiga goli moja, jumla zinakuwa goli 3-0. Tutazame mchezo huu. Dar es Salaam Young Africans nadhani waliwini sehemu gani kuweza kushinda kwa goli 3-0 dhidi ya Pamba Jiji? Winston.
Yeah, nafikiri ni mpango kazi mwalimu ambao alikuja nao kwenye mchezo wa leo kwamba kiwanja chenyewe hakituruhusu kucheza mpira wa chini, lakini pia Pamba Jiji kuna namna ambavyo watacheza, maana yake watajaribu kufika zaidi milili, lakini kuna namna sisi tutajaribu kuwavuta kwanza waje kwenye zoni yetu, then tuwashambulie kwa kushtukiza. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya. Tutajaribu kuangalia hata leo mwalimu kwenye lineup aliyoanza, hajaanza na tunasema na namba 9 asilia kwamba wao watakuwa wanasimama juu labda muda wote. Hapana, ameanza na viungo wengi zaidi. Lengo ni nini? Waweze kutawanyika kwenye maeneo. Unajua kuna ile kwamba mchezaji hawezi kusahau asili yake. Kama ni kiungo utamuona, maana yake hataweza kukaa kwenye ile eneo ambalo amewekwa kwa wakati huo. Kwa hiyo lazima atatoka, kitu ambacho kitawafanya hata wao eneo lao la juu istabilike zaidi. Tunasema unpredictability, istabilike zaidi. Kwa hiyo akina Mangalo na Ishianda kwa namna walipata tabu na zaidi wa kumaki. Kimbinu mwalimu alifanikiwa wapi? Ni kwamba sasa Pamba Jiji wanafika mbeleni, lakini wanajaribu kupress kuanzia juu. So sisi tunafanyaje sasa? Manake utakapoona gap tu lile la walinzi wote washatoka juu kwenda kusupport pressing ya watu wa mbele, manake lazima uitupe mipira iende ikadondoke nyuma ya safu yao ya ulinzi. Ndicho ambacho alikifanya. Tunaona goli la kwanza jinsi ambavyo limefanyika ni Mohamed Zimbwe baada ya kupiga ile pass, pinpoint pass, sasa pasi za kuhamisha uwanja kutoka kwenye eneo ambalo kinachezeka mpaka kwenye eneo lingine la juu, tunasema switch play. Walikuwa wanafanya switch play sana. Tunaona goli limepatikana nani, Allan Okello anapokea mpira, touch moja tu, hakutaji kuwa na touches nyingi, touch moja then Mudathir bang, goli la kwanza. Goli la pili pia the same, unaona jinsi ambavyo lilipatikana ni Pacome Zouzoua naye pia baada ya kuona washambuliaji wa Pamba Jiji wamekuja kupress, then na safu ya ulinzi pia ya Pamba Jiji imeenda kusupport ile pressing ya watu wa mbele. Tayari kuna magepo nyuma wameacha. Mpira unapigwa tena na Pacome Zouzoua anaondoka nyuma, wanafunga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mbinu ambayo wamekuja nayo na retrain kutoka kiwanja cha mazoezi kwamba sisi hatuchezi tena mpira wa kumiliki zaidi kupiga pasi fupi fupi tunaondoka. Hapana, tunataka tufanyaje? Kuna muda inabidi tuhamishe mipira kutoka kwenye maeneo ambayo yanachezeka iende kwenye maeneo mengi. Tunasema hiyo ni switch play. Kwa hiyo walikuwa wanafanya sana switch play. Utaangalia goli la pili jinsi ambavyo, goli la tatu jinsi ambavyo limefungwa. Goli la Maxi Mpia Nzengeli ni baada pia ya Pamba Jiji kusogea juu zaidi kwenda kuwafuata Young Africans. Mpira unapigwa tena nyuma, Maxi Mpia Nzengeli ana drive mpira anaingia paka kwenye box ambapo tayari walinzi walikuwa disorganized. Ameenda tena kuweka goli lingine la tatu. Kwa hiyo ni mbinu ambayo wanajaribu kuitumia wao ili waweze kuscore magoli. Na ndio maana wanaweza kuscore magoli matatu. Na hapo tunazungumza ni matatu ni kwa sababu pia kuna nafasi zingine ambazo zimekosekana. Duke Abuya amekosa, lakini pia hata Pacome Zouzoua mwenyewe amekosa, Maxi Mpia Nzengeli pia naye amekosa. Manake kama wangekuwa wafanisi zaidi, manake labda tungeshuhudia magoli zaidi hata ya matatu. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Francis Baraza ameweza kukaa na wachezaji wake akawa sasa ashajua wapi ambapo wamekosea na jipange kuelekea mchezo unaofuata. Alikuja na mbinu nzuri zaidi ya kwamba ya kufia zaidi kwenye maeneo. Tukasema kuwa very aggressive, walireact vizuri, mipira ya juu wanaweza kucheza vizuri, lakini timing yao na namna ambavyo walikuwa wanaweza zaidi kufunga nafasi ndicho kitu ambacho kimewaadhibu, kwamba walishindwa kuwa na timing nzuri, kwamba tunapokwenda kutoka kweli kwenda kushambulia ama kwenda kuzuia kuanzia juu, hiyo ni risk, maana yake kuna chance nyingi ambazo unaziacha. So next time nafikiri atajaribu zaidi kuorganize wachezaji wake kwamba kama tuta press basi press na watu watatu afu wengine turudi kufunga nafasi. Lakini utaona mara nyingi alikuwa anahamisha timu nzima inaenda, muda huo hajafunga nafasi. Kwa hiyo ndicho ambacho Young Africans walijaribu zaidi kunufaika nacho kwamba tumie madhaifu ya mpinzani wako then you execute the game na then unaweza kuokota point tatu kama alivyofanya leo.
Bwana, hii ni Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Charles.
Naam.
Pamba Jiji wameharibu historia ya kutokufungwa katika uwanja wao nyumbani leo baada ya kupiga goli 3 na Dar es Salaam Young Africans. Unadhani Pamba Jiji wamefeli wapi kwa kuruhusu goli 3 kuingia katika nyavu zao?
Nafikiri Pamba Jiji wamefeli kutokana na the way ambavyo naweza nikasema kutoheshimu Young Africans, kwamba hawakujua labda wanacheza na timu kubwa, naweza nikasema hivi. Kwa nini? Kwa sababu walivyokuwa wakienda kushambulia na walivyokuwa wakizuia ni vitu viwili tofauti. Angalia katikati mwa kiwanja Kelvin Nashon yani ameshindwa kuilinda ile back three yake, na hata angalia wale wingback Ibrahim Abraham pamoja na Hassan Jafari Kibailo walivyokuwa wanachelewa kurudi katika yale maeneo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi kwa wale maanticipator tuseme Pacome Zouzoua pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe kuangalia yale mashimo na kuangalia udhaifu wa Pamba Jiji uko wapi. Angalia goli la kwanza linafungwa, kuna idadi ya wachezaji wangapi ndani ya box wa Pamba Jiji, alafu angalia goli la pili the same case. Kwa hiyo na haya makosa nimekuwa nikianalyze kila siku ya Pamba Jiji, wakiwa ndani ya box hawajui namna ya kuzuia vizuri. Abdul Majid Mangalo aidha acheze na Ishianda ama acheze na Kenneth Kunambi ama acheze na James Wilson Mwashinga. Ndani ya box namna ya uzuiaji wao imekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo unakutana na timu kama Young Africans inazidi kuwakumbusha kwamba we are the big team, kwamba once tunapozipata hizi nafasi tunahitaji kufanya nini? Kufunga zaidi. Lakini kitu ambacho wanachomisi Young Africans kuwakosa wale washambuliaji wao pase. Huu ni mchezo wa pili mfululizo, kuna nafasi zinahitaji wale wachezaji ambao wana asili katika eneo lile la mwisho. Hapa nazungumzia Prince Dube pamoja na Laurindo Depu. Ni wachezaji ambao wamechangia idadi kubwa sana ya mabao, ukiwaacha Mudathir Yahya basi pamoja na Pacome Zouzoua. Kila mmoja amefunga magoli 6-6. Hao wakiwa ndani ya box wanakuwa na uhatari kweli kweli. Na ukiangalia Young Africans wamefika kwenye box mara nyingi, lakini nafasi walishindwa kuzitumia. Labda tungewaona Depu pamoja na Dube zingekuwa, yani tungehesabu magoli zaidi ya yale matatu. Kwa nini? Kwa sababu ya uimara au ubora na namna ya matumizi ya nafasi wakiwa ndani ya box. Kwa hiyo Pamba wao ninaweza nikasema kwamba waliingia na ile mentality kwamba tumecheza na Azam hatukudondosha alama tatu, tumecheza na Simba hatukudondosha alama tatu, acha tucheze na Young Africans kwa sababu tumeshacheza mechi mbili kubwa, hem tucheze nao. Kumbe walichosahau kwamba wanacheza na bingwa mtetezi, bingwa ambaye ukijipanga vibaya kwenye mchezo wao au labda ukishindwa kumpa ile heshima yake au labda ukijisahau kidogo, inaweza ikaleta changamoto au inaweza ikaleta madhara kwenye upande wa timu yako. Nicho kitu ambacho nilichokutana nacho Pamba Jiji hii leo.
Kingine ambacho tumekiona siku ya leo ni combination ya Mudathir Yahya na Allan Okello. Watu wamekuwa wakizungumzia kwamba kama imekubali hivi na wanaona kama inafanya vizuri.
Ndio.
Tuliangalia hili.
Ndio.
Hii combination mnaionaje ya Mudathir Yahya na Allan Okello? Tumeona leo wameweza assist mbili za Allan Okello zimemsababishia Mudathir kwenda kambani mara mbili. Watu wanaona ndio wameona kama yani kama combination imekubali kwamba itakuwa mwendelezo mzuri kwa kocha Pedro kuendelea na hii combination, au labda ni mchezo tu leo wameamka vizuri.
Na ameweka assist tatu kwa ujumla.
Winston.
Nafikiri ni mchezo tu ameamka vizuri. Kwa sababu gani? Naweza nikasema hivyo, maana mchezo uliopita nafikiri ni ile tu kwamba silika yake tu Mudathir. Mara nyingi wanapenda kumuita ni third man runner, mtu wa tatu zaidi katika mashambulizi akiwa yanafanyika, kwamba wanakuwa nakimbia watu wawili ambao kuna target, yani kama wanakuwa kama wanatargetiana kwamba huyu mwenye mpira uhakika wa kumpa ni huyu, lakini Mudathir anatokea nyuma kwenye blind side anaenda kushambulia nafasi. Mara nyingi anakuwa anafanikiwa kwa mtindo huo. Kwa hiyo mara nyingi unamuita ni third man runner, lakini kwa leo imefanikiwa ni kwa sababu Mudathir, kwa sababu ya movement zake ambazo anazifanya. Ndio maana mwalimu mara nyingi leo ameamua kumweka pale juu kwamba wewe utakaa na Allan Okello. Allan Okello ni creator, lakini wewe una namna zaidi ya kuanticipate hatari zaidi katika eneo la juu. Ni kiungo, lakini una huo uwezo wa kunusa hatari kwa sababu ya movement zako. Basi nenda ukacheze naye juu, then Pacome arudi ndani aka create hizo nafasi ama akanyumburishe zaidi kiungo cha Pamba Jiji. Kwa hiyo nafikiri imetokea ni kwa sababu wamewekwa wote juu leo katika muundo ambao wametumia Young Africans, ndio maana umeona kila kitu kimefanyika. Nafikiri huwezi kusema moja kwa moja kwamba imekliki kwa sababu ni mechi mbili tu. Mechi mbili tu bado hazitoshi kujustify combination. Kwa hiyo inategemea, sio kwamba inategemea, inatubidi tupate muda tena, labda mechi takriban tena mbili zingine ya tuweze kujiridhisha kwamba combination ipo au la.
Ndio tuweze kujiridhisha na kile ambacho kinaendelea.
Kwa sababu nasema, kwa nini nasema hivi? Utakumbuka achana msimu uliopita, msimu ule mwingine ambao Mudathir Yahya alifunga takriban goli 10 mpaka 11.
Ule msimu unaweza kukumbuka kuna goli nyingi ambazo kwa anazifunga kwa mtindo ule. Kwa combination sometime anaweka combination na Max, sometime anaweka combination na Aziz. Alikuwa na click sana. Ile nafikiri ndio tungesema labda kulikuwa na combination kwa sababu throughout the season tulikuwa tunafunga magoli yale kutoka kwa hao watu wawili mpaka watatu. Lakini sasa hivi ni mechi mbili tu, huwezi kusema kwamba ni combination.
Kwa hiyo ni mapema sana kulizungumza hili.
Nafikiri ni mapema sana.
Vile vile Young Africans katika mchezo leo waliita Ngosha Day kumpa heshima Mohamed Damaro ambaye baada ya kupewa uraia amepewa kabila la Kisukuma na anaitwa Ngosha. Na watu wali expect labda Ngosha leo atapiga goli, lakini naona kwa bahati mbaya hakupiga goli. Lakini ukiangalia hata Pamba Jiji kama walimkamia sana leo, unaona mara nyingi akigusa mpira tu alikuwa kachezewa alafu kavutwa, lakini ni part ya mchezo. Bwana, hii ni Kiswaga Media tu, hii ni Soka Ulevi. Tulikuwa tukizungumza mchezo ambao umetoka kumalizika hivi karibuni katika Dar es Salaam Young African dhidi ya Pamba Jiji, ambapo Dar es Salaam Young African ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, ambapo Mudathir Yahya ameweza kuingia kambani mara mbili, vile vile Maxi Mpia Nzengeli ameweza kuliona nyavu mara moja. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Fredrick Swaga, nilikuwa na Winston Josia na Charles Mpunga. Bye bye kwa sasa.